Clip ya Allan Okello kwa mara ya kwanza tunakwenda kuiuza shilingi 5,000 idara ya habari ya Yanga, na namba ya simu ndiyo hiyo. Tafadhali changamkia, uwe wa kwanza kumuona mwanadamu mweupe akioga tope. Jana hiyo tope Samuel Allan Okello shilingi 5,000. Kwa hiyo wananchi tuchangamkie, faster faster exclusive tuma. Ikifika saa 8 tutawapa toto ya mapato tuliyokusanya kwa clip ya Starboy Allan Okello. Bismillah, hilo la kwanza nikasema nianze nalo na wanachama waweze kulifahamu na tuweze kulichangamkia tupate exclusive ya clip ya Starboy Allan Okello. 464 jina itakuja Abdalla Sekeli, kijana wetu wa idara ya wanachama hapa. Tuma shilingi 5,000 yako sasa hivi tukutumie WhatsApp. Yaani unapotuma hapo hela yako unatuma kwa namba hiyo hiyo kwa WhatsApp kwamba nimeshalipia, naomba clip ya Okello akimwogesha mtu tope jana. Tunakutumia exclusive, unaanza kuiona wewe. Kama uko ofisini unaifungua pap, ikiwa imehaririwa vizuri, unakwenda kuwaonyesha wafanyakazi wenzako, kuwaonyesha ndugu jamaa na marafiki.
Ndugu yangu tupa tupa. Mipango yao ilipoishia ndipo Yanga tulipoanzia. Kisikia timu ya wananchi mabingwa wa muda wote, jua tunamaanisha Young Africans Sports Club. Sasa mechi hii si tumekaa kwenye jumba jeupe? Mechi ijayo pale Meja Jenerali Isamuyo, tutatafuta chumba chenye ghala la silaha, tutakwenda kukaa huko. Sisi nchi hii tunajua mengi tunaweza kufanya kwa ajili ya kuipambania klabu yetu ipate matokeo. Alafu sijui kwa nini imewauma. Imewauma nini yani hilo jumba?
Sasa sheria na kanuni zinataka mtokee kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya uwanja, mmetokea kwenye jumba jeupe, hamwogopi
Hata sheria na kanuni zinataka watu wapite kwenye milango sahihi. Kule Zanzibar ndugu zetu hao walipita mlango wa VVIP, walikaa chumba cha waandishi wa habari, walifanya mengi na kamati ya uendeshaji ikawahukumu kama ambavyo kanuni inaelekeza. Kona sisi kama kuna kosa tumefanya, kamati tuelekee itatuhukumu kama ambavyo kanuni zinaelekeza, wala hakuna jambo la kupaniki hapo. Kwani imewauma nini? Wao waitakaje yani?
Watu walitaka mtokee kwenye kile chumba
ili iweje yani?
Taratibu.
Walituandalia nini yani mpaka iwaume sisi kwa kwenye jumba la maajabu?
Kwa hiyo Kamwe unaniambia kama msingetokea kwenye jumba la maajabu, pengine jana lile pila kipindi cha pili lisingepigwa.
Sisi tungetokea popote pale. Sisi msimu huu tumewaonyesha bwana daraja lao lilipo, daraja yetu lilipo. Ukiangalia Yanga msimu huu bado hatujakuwa katika ule imara mkubwa sana, lakini quality yetu bado iko mbali sana. Yaani hivi tunavyokwenda, lakini tunaweza kufanya comeback ya goli mbili. Nimesikia jana wakisema hey, wangetangulia Yanga hizi mbili hizi tunazungumza mnara umesimama, lakini umeona wachezaji wetu jitihada zao, upambanaji, morali, juhudi walizokuwa nazo, tanguliwa goli mbili. Mechi ni dabi, uwanja hauruhusu kucheza mpira vizuri, lakini bado wameonyesha fighting spirit kubwa na wakarudi mchezoni. Na ni bahati tu kwao, kwa sababu Prince Mpumelelo Dube angeweza kupiga kwenye utosi jana, mambo yakawa magumu, na ndo hivyo tu, sijui kanuni zitafanyaje, lakini tumenyimwa penalty ya wazi kabisa. Depu alikuwa amesababisha penalty ya wazi kabisa, akapigwa na kiwiko. Tumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa hizo mbili mbili, lakini tulikuwa na nafasi ya kushinda ule mchezo kabisa. Kabisa tulikuwa nafasi ya kushinda ule mchezo.
Ubingwa mimi naamini leo ndo tumenawa. Yaani sisi ubingwa tumenawa kiuhalisia tukiangalia ligi yetu.
Mechi nyingi sana Sam.
Mimi nakwambia hivi, ligi yetu ilivyo kwenye mechi 10 unatabiri.
Sam.
Kwenye mechi 10 unatabiri ubingwa kwa sababu angalia Simba versus Yanga. Mechi ni tafu. Mwangalie Yanga hizi pilika ambazo anazionyesha mpaka sasa hivi. Yanga na Binted hii ya leo hajafungwa, ile ni mechi ya 50. Hii ulikuwa unalijua hilo? Mechi ya 50 hajafungwa. Kwa hiyo ni nani atakayemfunga paka kengele? Ni nani atakayemfunga paka kengele kwamba Yanga asiende kuchukua ubingwa?
Kwa hiyo wewe kama umemshindwa, nani ataweza?
Yaani Interest ambayo nimeionyesha mimi kwa mpinzani wangu Namfahamu ambaye ni dabi yangu mimi nimeshindwa kumfunga mechi hii.
Unataka ukambebeshe mzigo huo nani?
Nitambebesha nani mzigo blaza? Nambebesha nani?
Unasema unaamini?
Ninaamini endapo kama leo tungemfunga Yanga, tungekuwa tuna maana tuna tofauti ya pointi 2. Pointi 2 ni sawasawa na sare moja.
Una maana gani kusema sare moja?
Yaani timu yote inaposare inadondosha alama 2. Ina maana unaposare unadondosha alama 2, unachukua alama 1. Ina maana kama leo tungemfunga Yanga, ina maana utofauti wa Yanga na Simba ilikuwa ni alama 2 kama tungeshinda.
Kama mngeshinda.
Ina maana tunampa kazi sisi, tunaenda tunamwambia Azam tunahitaji sare. Wewe unapokutana na Yanga tunahitaji sare, ili atakapopata sare tayari tumetengeneza level ya point, tunakuwa tupo sawa. Tunaenda kuangalia goal difference kati ya sisi na Yanga. Na mimi naamini kwenye hizi mbio at least anaweza akasema kwamba anaweza akapata sare 2, lakini sio Yanga kufungwa. Leo ana binted ya 50 leo inaongea mimi na wewe, hajafungwa Yanga mechi yake ya 50 leo. Sasa mimi najiuliza ni nani atakayemfunga paka kengele? Kawaida. Hii ni mipango ya ni harakati za maisha.
Harakati za maisha.
Mwenyezi Mungu kama hivi, hujafa hujaumbika. Yeah. Tukiongelea dabi ya leo ya tarehe.
Kwanza hebu kwanza wape namba yako ya simu kwanza ya muamala. Jina linakuja nani?
Okay, mimi kwa wale wapenzi wa Sam Simba ndani ya S500, ukihitaji kupiga story, ukihitaji kupitia changamoto unazopitia ukasema bwana huyu jamaa ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu, ni jamaa yangu wa karibu, kwa namna moja au nyingine naweza nikamchangia kwa kiasi chochote Mwenyezi Mungu alichokujalia, basi namba yangu ya simu ni 0694 28 53 30. Jina linatokea Samueli Katabalo. Hiyo ndio official name ninayoitumia mimi.
Sawa sawa.
Naam.
Twende kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Okay, kwenye game ya leo game ilikuwa ni nzuri sana. Mechi ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni tough game, mechi ambayo ina attention kubwa. Ya ukiangalia Simba wameanza kipindi dakika ya kwanza kwa kuweza kuwafanyia pressing Yanga, high pressing nzuri. Simba walikuwa bora sana katika dakika 15 za kwanza, wakaweza kupata goli la kwanza, dakika ya pili wakapata goli la pili. Halikadhalika mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini yote kwa yote dakika 90 mabao ni 2-2. Pongezi kubwa mimi naenda kuwapa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kuweza kufanya comeback nzuri katika game ya leo. Kila mtu alikuwa hatarajii.
Unasema kwamba wamefanya comeback.
Naam.
Comeback ya kibabe.
Comeback ya kibabe sana katika game ya leo. Wachezaji wa Yanga wameweza kuhandle pressure ya Simba Sports Club. Kitendo cha kuanza kufungwa goli la mapema. Alafu iangalie hii ni dabi, unafungwa goli la pili, ina maana lighting ilikuwa sio ukubwa wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, wangeweza kutoka mchezoni, lakini hapana.